Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la kujitolea la kupambana na maradhi ya macho na kuzuia upofu lifahamikalo kama Vision Care lenye makao yake makuu nchini Marekani na Korea Kusini wameandaa mafunzo maalum kwa madaktari bingwa wa macho pamoja na wauguzi wanaohudumia wagonjwa wa macho hospitalini hapo. Mafunzo hayo ya siku 5 yanayotarajiwa kuongeza ufanisi katika kuhudumia watu wenye maradhi ya macho yataongozwa na madaktari bingwa kutoka Korea Kusini, Marekani na Ethiopia. Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji Hospitali ya Taifa Muhimbili, Daktari Joachim Kilemile, ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya macho, anaeleza malengo ya mafunzo hayo na mchakato wa mafunzo kwa ujumla.
Lengo la wao kuja ni kutujengea uwezo wa kwa kufanya operesheni upasuaji wa macho hasa kwa kutumia tundu dogo. Tumekuwa tukizifanya hizo operation lakini hatukuwa tukifanya kwa upande wa tundu dogo. Kwa hiyo wanakuja kutujengea, hii ni namna mpya ya operesheni, na aina hii ni kwamba hata mgonjwa anapata nafuu mapema zaidi, na hivyo hata kipindi cha matumizi ya dawa pia kinapungua. Na lengo hasa ni kutujengea uwezo pia sisi kama Hospitali ya Taifa Muhimbili, ili tuweze kufundisha pia hata hospitali zingine kwa hapa Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla. Daktari hawezi kufanya operation bila kuwa na muuguzi. Kwa hiyo mafunzo yanahusu madaktari pamoja na wauguzi. Kuna wauguzi pia ambao wametoka Korea Kusini, kuna ambao wametoka pia nchi ya Ethiopia, mradi ulikuwa ukiendeshwa kule Ethiopia. Kwa hiyo nao wapo katika hii timu. Mafunzo haya yalianza kwa njia ya mtandao. Hatua ya pili inakuja kwa wao wanafanya, na baada ya hapo tunakuwa tunafanya kwa pamoja, kwa maana hatua kwa hatua. Kwa hiyo yataendelea yako katika awamu na awamu mpaka pale wanapoona sasa ni salama kwa daktari au kwetu kufanya vizuri na bila kuwa na usaidizi au bila kuwa na kuhitaji mtu daktari mwingine kutoka nje ya Tanzania.
Profesa Lisa Park ni rais wa shirika la Vision Care Marekani. Anaeleza kwa ufupi teknolojia walioileta nchini.
I'm here to promote the development of sustainable eye health in Tanzania. I'm a cataract surgeon, and I'm here to help teach and train some of your professors and teachers in the Department of Ophthalmology at Muhimbili Hospital in order to gain some knowledge of phacoemulsification, which is a technique that we use for cataract extraction. And this is used in the treatment of a large cause of blindness all over the world.
Naye Jean Park, mkurugenzi wa Vision Care hapa nchini Tanzania, alikuwa na haya ya kusema.
Tunatoka Korea Kusini. Sisi tunafanya kazi mafunzo kwa daktari na manurse kwa ajili na idara ya macho. Kwa sababu tunafikiri kama tukifanya kama operation surgery mara nyingi hapa katika Tanzania, lakini hii sio inatosha. Kama tukiwafundisha na nini ya technique nzuri kutoka hapa katika hapa Tanzania, halafu daktari ana uwezo wa kubwa, halafu siku nyingine atakuwa madaktari kubwa katika Afrika mzima, watakuwa na ya nini ma trainer katika hii Afrika mzima, ikina ini malengo yetu.
Sambamba na hilo, shirika la Vision Care limekabidhi vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 23 na laki 4 kwa Hospitali ya Taifa Muhimbili, vifaa vitakavyotumika katika kutoa huduma hizo za matibabu ya macho.
Pia wametuletea mashine ya kuweza kujua saizi ya kioo ambacho mgonjwa atahitajika kuwekewa baada ya kufanya operation. Hii ina faida mbili. Kwanza, itamwezesha mgonjwa kuweza kuona vizuri zaidi baada ya operation, lakini pia inaepuka kukadiria aina saizi ya kile kioo ambacho mgonjwa anatakiwa awekewe. Hivyo pia itapunguza hata uwezekano wa mgonjwa kuhitaji miwani baada ya kufanya operation.
And I'm also delighted to present to Muhimbili Hospital a very important machine called the A-scan or biometry machine that we use to calculate the intraocular implant that is to be used in this surgery. And we hope that this will help to improve vision, not only in Tanzania, but throughout all of Africa.
Hii si mara ya kwanza kwa shirika la Vision Care kushirikiana na Hospitali ya Taifa Muhimbili. Tangu mwaka 2020 wamekuwa sehemu ya washirika wa karibu kupitia mradi wake wa muda mrefu wa kuzuia upofu kupitia kuimarisha mfumo kamili wa huduma ya macho nchini Tanzania ifikapo mwaka 2025 chini ya shirika la kimataifa la maendeleo la Korea KOICA. Clinton Jaka, JLTV.